Tuliangalia ahadi gani mwanzoni kabla ya kuanza somo? Tulianza na ahadi. Ahadi gani tuliangalia jana? Sio lazima upate yani kwa kutaja kama ilivyo, angalau kama una idea ilikuwa tumezungumzia vitu gani? Ndio. Asante sana. Unapotafuta hekima ya Mungu unasimamia kwenye ahadi gani au uongozi wa Mungu, kwamba hapa nahitaji Mungu aweze kuniongoza. Yako mafungu ya kusimamia. Mwingine ambaye anasema mimi naongezea kidogo nilichokipata siku ya jana. Hiyo hiyo. Yule kule dada yangu pale. Aha. Aha.
Macho ya kiburi,
Aha.
umiliki wa uongo, mikono inayoongoza damu isiyo na hatia, moyo wazao mabaya, miguu iliyo miovu kukimbilia mabaya, shahidi wa uongo tena shahidi wa uongo, ushahidi wa uongo.
Aha. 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 Asante sana. Ametukumbushia Jumamosi. Sio mbaya maana amekumbuka pia. Sawa sawa. Unapoingia katika maombi ni vizuri uwe unajua ahadi. Ni vizuri sana. Inakusaidia kwamba unadai kitu gani. Na mtoto wa Mungu yeyote ambaye anatamani kuwa shujaa wa maombi ni lazima uipende Biblia. Biblia iwe ni sehemu ya maisha yako. Soma Biblia. Ukiona pointi nzuri andika pembeni. Ni vizuri ukasoma Biblia ukiwa na notebook yako pembeni. Ukiona kuna ka point umekapata unaandika. Kwa wale wengine ambao wanapenda kuchafua Biblia, unaweza ukaandika pembezoni mwa Biblia pale au ukapiga mstari. Ile inakusaidia kukumbuka na kile kitu kinakaa katika akili yako. Ahadi za Mungu au neno la Mungu ni kati ya silaha muhimu sana katika vita ya kiroho. Haleluya. Nakumbuka katika silaha saba, mojawapo ni upanga. Upanga ambao ni neno la Mungu. Yesu aliweza kupambana na shetani kwa kutumia neno imeandikwa. Haleluya. Na hiyo imeandikwa wakati mwingine sio lazima ujue imeandikwa kitabu gani. Maada umesema hilo neno lipo, shetani akilisikia anaelewa. Haleluya. Mafungu haya lazima ukariri. Kama una uwezo wa ukariri, kariri. Lakini kama huna uwezo wa ukariri, ukiingia kwenye vita ya kiroho unakumbuka neno moja tu. Wewe litaje hilo neno, limeandikwa wapi, haina sababu. Unajikuta nguvu zinaisha, sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Unajisikia njaa kali imekupiga, umaskini umekupiga, unaona kama vile kila kitu hakiendi kabisa kabisa, biashara haziendi, unajisikia kama mtu aliyelaaniwa. Tamka maneno haya, imeandikwa, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Umeenda mjini kufanya kazi mahala fulani, vijijini, lakini ulipokanyaga hilo eneo unakuta mambo hayaendi kabisa. Baada ya kuingia tu hapo, usikae kama mtoto mchanga. Dai ahadi ya Mungu, nayo ni hii, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa na mjini. Haleluya. Unahitaji uponyaji, ahadi ya Mungu ipo, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Zikae ziwe zinatiririka. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Leo natamani tuangalie ahadi moja, ndipo tuingie kwenye somo. Ngoja niulizeni swali. Ni wangapi hapa ambaye anasema, mchungaji, pamoja na kwamba nimebatizwa, lakini kuna kitu napambana nacho, nina miaka nahitaji kukishinda, bado kinanipiga chini tu? Nyosha mkono. Usiseme kitu gani, sema tu lakini kipo. Oh, asante. Shusha. Kwa hiyo kama watu wangeingia mbinguni kwa matendo mema, hapa hatoboi hata huyu. Maana pamoja na ubatizo, lakini kuna vitu bado unapambana navyo. Vijana wao wanisikilize zaidi kuliko wazee. Wazee sio wahanga kwenye hiki ninachokwenda kusema. Kuna vitu ambavyo vinasumbua sasa hivi kizazi hiki kwa sababu nyingi.
Wazee wa zamani kwa sababu ya mazingira yalikuwa mazuri ya chakula, mazingira ya kazi yalikuwa ni mazuri, wao hawakupata hizi shida ambazo za kisaikolojia ambazo vijana wanazipata sasa. Sasa hivi tuna tatizo kubwa kwa vijana wengi, kitu kinaitwa urahibu au addiction. Ni tatizo kubwa kuliko unavyoweza kufikiri. Na hizi addiction au urahibu uko wa aina nyingi. Urahibu ni nini? Lugha rahisi ya urahibu ni kitendo chochote unachokifanya ambacho kinaleta madhara kwako au kwa wale ambao wanakuzunguka. Umenisikia vizuri hapo? Kinaleta madhara kwako au kwa wale ambao wanakuzunguka au kinaharibu shughuli zako za kila siku. Huo ni urahibu. Kwa kinaweza kuonekana kizuri, lakini kinaweza kuwa urahibu. Mfano mzuri wa urahibu, ukimwona mtu amejidunga sindano anatumia madawa kulevya, heroin, cocaine. Huyu mtu wa kwanza kutumia cocaine mara moja. Huyu mtu kuna kitu kilimpata. Kaa nao, zungumza nao wote. Usije ukaona wale mateja barabarani ukaanza kuwapiga mawe, ukaona watu hawafai, na yeye alikuwa na akili timamu kama wewe, na yeye anatamani aishi maisha mazuri kama wewe. Nakumbuka mmoja wakati niko Dar es Salaam kule Segerea, nimesimulia sana hadithi yake. Wakati ninaongea nao, tuko karibu tunajadili, na alikuwa anajidunga sindano huku tunaongea, anajidunga sindano, lakini anajidunga sindano huku analia. Baada ya muda yuko vizuri, anasema ninaumia, sitaki, nataka niache lakini siwezi tena. Anasema nakumbuka mama yangu yuko, mama yake alikuwa yuko Mbeya, anasema alikuwa ananipigia kelele sana, achana na haya makundi. Kwa hiyo kuna urahibu wa madawa kulevya, kuna urahibu wa television. Yaani hizi TV ni uraibu mwingine. Unakuta mtu anaangalia TV kuanzia asubuhi mpaka, au ile anaingia tu nyumbani, cha kwanza ni TV. Kwa hiyo anaweza akaunguza vitu kule akiangalia TV. Anaangalia michezo ya kuigiza. Huo ni uraibu pia. Uraibu ambao huwa hausemwi sana. Walioushtukia mapema ni wanasaikolojia wa Korea, wakaanza kutengeneza vituo vya kusaidia vijana. Ni uraibu wa simu za mkononi. Na hapa wahanga ni wengi na wananiangalia tu. Ukitaka wajipime kwamba ni mhanga wa uraibu wa simu ya mkononi, kuna maswali ambayo unatakiwa kuyajibu. Yale maswali ukiyajibu ndio, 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 angalau maswali matatu au matatu, kuanzia matatu kwenda juu, wewe ni mhanga. Namba 1. Nianze. Unaweza ukapata pressure hapa. Haya, ngoja nikuulize swali. Utakapojikuta umesafiri au unaenda kazini na ukashtuka umesahau simu yako nyumbani na ukaambiwa kuna lift ya kurudi kuichukua, utafanyaje? Unaenda kazini au unarudi kuichukua? Unarudi kuichukua. Lakini ukasahau kitambaa cha mkononi, utanunua kingine. Aha. Je, unapoamka asubuhi, kitu gani cha kwanza unajisikia kukishika? Je, unapofika sehemu kama kanisani ukaambiwa ukae masaa 4 bila kuchungulia simu yako, unaweza? Umesikia majibu hayo eh? Na kuna saa mtu yani unatamani tu angalau uguseguse hizo batani tu, hata uchungulie inbox kama kuna message umetumiwa, wakati mwingine hata hakuna. Na wanaotawala hizi akili, hao watu wakubwa ambao nimewaambia habari zao wakati fulani fulani hapa, wakahakikisha kwamba simu ya mkononi inawekwa kila kitu. Kwa hiyo ndio wallet yako ya kuwekea pesa, ndio library yako ya vitabu, ndio notebook yako ya kuandikia notes, ndio recorder yako ya kurekodia unachohitaji, hata kama ni mwanafunzi kurekodi sauti, ndio unaitumia kurekodi video. Sasa hivi imewekwa scanner, unaweza ukaskani documents ukazibadilisha kwenda kwenye PDF unavyotaka. Kwa ina kila kitu, ni ili uanze kutawaliwa fikra, Iko tu hapo na unaongozwa hata huna habari kabisa. Sasa urahibu huo ni mojawapo, lakini kuna urahibu mwingine wa kamari. Nimesema urahibu wa nini? Kamari ni urahibu. Kamari ni urahibu. Kuna mtu asipocheza kamari halali usingizi. Na ukitaka ujue umekuwa mrahibu wa kamari, mara ukipata fedha tu unajisikia kwenda kucheza kamari. Kuna wanafunzi ambao wamekula mpaka ada kwa ajili ya kucheza kamari. Na wazazi wanaangalia sema amelogwa, hajalogwa. Ni urahibu mwingine ambao ameupata huo. Bahati mbaya sana, nimesemaje hapa? Kuna kamari ambayo inaruhusiwa hata na serikali. Ndiyo bahati mbaya sana. Inaitwa kubeti. Watu wanabeti sana, naona watu wanabeti mitandaoni wapi, kila mahali ni kubeti, ni kubeti, ni kubeti. Kama ingekuwa ni mamlaka yangu mimi, ningepiga marufuku kubeti. Yaani mara moja tu shop ipigwe marufuku. Kwa nini? Ina madhara sawa na madawa kulevya. Kama tunaweza kusimama na kusema bangi ni haramu, ipigwe marufuku, na kubeti pia ni haramu, kupigwa marufuku. Kuna watu, nendeni mkaangalia katika vile viofisi vya kubeti vile. Kuna mtu anaenda kubeti kuanzia asubuhi mpaka jioni, yuko hapo tu. Yeye anabeti tu, yuko hapo. Na kinachozungusha hapo ni litairi tu. Sijui kuna zile za kuotea timu za mpira, zote ni jamii ya kubeti, ni kamari tu ile. Yote ni kamari na inafundisha uvivu, lakini ni urahibu mbaya. Mtu anayeanza kamari asiposaidiwa mapema anaweza akatokomea. Mimi nimeona watu wazima kabisa anapata mshahara wake anamalizia kwenye kamari, na anafanya kazi kabisa, msomi kabisa, anamalizia kwenye kamari. Kwa hiyo kuna urahibu wa aina nyingi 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 nyingi. Kuna urahibu wa kuangalia pornography, picha mbaya chafu, ni urahibu. Mtu anakuambia anajaribu kuacha anashindwa. Mwingine atajaribu kudelete zote kwenye simu, lakini kuna saa anajikuta amedownload tena. Ni urahibu huo. Yote haya ni mambo ambayo mtu anajaribu kuyaacha anashindwa. Hujaja kwenye urahibu wa sigara, ni urahibu. Hujaja kwenye urahibu wa pombe, urahibu wa bangi. Kuna urahibu aina nyingi sana. Game za kwenye simu hizi ni urahibu. Unashangaa mtu akikaa tu bila kufanya kitu kinacholipa huyo. Hata mazoezi ni urahibu. Yaani iangalie vizuri. Katika vitu ambavyo nakazania kila mtu afanye ni mazoezi. Mazoezi ni mazuri kwa afya yako, yanasaidia ubongo wako kuwa smart, yanakusaidia kupata mtiririko wa damu kwenye ubongo vizuri kabisa, lakini mazoezi usipoyaangalia yana urahibu. Kuna mtu yeye ni gym. Kuna katoto ka kizungu nimekaona juzi, hiyo video yake inasambaa mtandaoni, kanaongea utafikiri mtu mzima. Kanasema nashangaa mama yangu ananikazania twende gym. Nikamuuliza, mimi niende gym sehemu ambayo watu wanakimbia na hatuoni wanafika wapi? Sasa sina maana kwamba nakwambia usiende gym, hapana. Nenda gym lakini kwa kiasi. Tuko sawa sawa? Kafanya mazoezi kabisa, ni vizuri. Nenda gym kama ukiweza. Fanya mazoezi kwa kiasi, lakini yakipitiliza yanaweza kuleta urahibu. Mazoezi ya afya ya kawaida kwa mtu wa kawaida ni dakika 30 kwa umeenda sana, dakika 40 kwa umezidi sana, lisali moja ni ya kawaida sana. Lakini ya wale ambao wanatafuta misuli na nini, anaweza akaenda akahangaika, ambao saa nyingine huwa na washauri kuliko kunyanyua yale mavyuma mazito ambayo hulipwi hela. Chukua tu ukalime ile misuli, itumie kwenye kulima, angalau upate mazao. Wewe umeingiza kitu fulani. Kwa urahibu kwa aina nyingi sana. Sasa unapojaribu kuacha unashindwa, unaenda kwa shauri na saha, wakati mwingine inashindikana. Kuna method katika saikolojia ambayo imeonekana kufanya kazi kubwa sana, ambayo wanaita sasa Kiswahili mtanisaidia tuiwekeje kwa lugha ya kwetu ya Kibantu, lakini wanaita psychospiritual therapy. Yaani wanachanganya saikolojia na mambo ya kiroho. Imeonekana kuwa na nguvu kubwa kuliko njia moja tu ya kisaikolojia. Yaani mtu ambaye anakutana na counselor ambaye anamshauri kuhusu uraibu, Alafu anamwambia nenda ukaombe, anamfundisha kuomba, ana recover haraka kuliko mtu ambaye anaambiwa tu tumeongea leo, methodi tumeitumia, nenda salama. Wanaotumia maombi wanainuka haraka kuliko wanaotumia njia moja. Haleluya. Sasa unapojikuta kuna kitu unahitaji kuacha na umeshindwa, unasimamia neno gani katika Biblia? Andika mafungu yafuatayo. Namba 1, Yeremia 24 fungu la 7. Yeremia 24 fungu la 7 anasema, nami nitawapa moyo wamjue ya kuwa mimi ni Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote. Cha kwanza, Mungu ndiye anayekupa moyo wa ushindi. Haleluya. Kuna wakati fulani nasikia watu wana ni kiburi cha kidini hiki niseme, au kiburi cha kiroho wakati mwingine kinaweza kikawepo. Yaani mtu alikuwa na dhambi fulani ambayo imemshinda, sasa hivi ameshinda, anakutana na mwenzake ambaye anapambana na dhambi ile, anamtazama chini kana kwamba yule anafanya uzembe. Sijui unanielewa hapa eh? Yaani mpaka sasa hivi unavuta sigara tu. Mambo gani haya unafanya? Mpaka yule ambaye bado anavuta sigara anawaza hivi, mwenzangu alifanya nini? Iko hivi, nisikilize unayenitazama sasa. Hakuna anayeweza kushinda dhambi bila msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata wewe kama kuna ambaye umeshinda, si kwa nguvu zako, ulisaidiwa na Mungu. Huyu mwenzako ambaye anapambana, mpeleke katika msalaba wa Kalvari. Omba kubadilishwa moyo, kubadilishwa nia. Namba 2, Wafilipi 1:6. Wafilipi 1:6. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba Bwana aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Badiliko la kiroho ni hatua kwa hatua. Paulo anasema ninachokiamini. Unajua hapa anaongea na watu ambao akiwatazama kuna vitu wameshinda, kuna vingine bado vinawapiga chini. Wengine mpaka wanakata tamaa. Nakumbuka nilikutana na kijana mmoja ambaye alijaribu kujiua mara mbili, ikashindikana. Amekunywa sumu akaokolewa. Akajaribu kujinyonga, mtoto mdogo akamuona, akatoa taarifa, wakaingia pale wakamuokoa. Akaletwa kwangu kwa ajili ya ushauri na saha. Wakati nilipokuwa naongea naye, hata sasa hivi wakati nakuja mimbarani nilikuwa ninaongea naye, mzee alikuta wakati namalizia malizia hiyo simu hapo na yeye, maana alikuwa anamuomba ruhusa ya kutumia ushuhuda wake hapa. Sasa wakati tunakutana naye akaniambia, mchungaji, nakubali kuwa muwazi kwako, sijawahi kumwambia mtu kwa nini nahitaji kutoa uhai wangu. Nikamuuliza sababu kubwa ni nini? Akaniambia amezaliwa katika familia ya Kikristo, amelelewa kwenye maadili mazuri, baba yake ni mzee wa kanisa, mama yake ni shemasi ambaye mkimtoa mwaka huu shemasi, mwaka ujao mnamrudisha automatic. Yaani ni familia ambayo katika mambo ya kanisa iko mstari wa mbele. Ye mwenyewe tangu akiwa mdogo kabisa anasema alikuwa anashirikishwa katika shule ya Sabato kwenye tunaita nchi za mbali. Mara nyingi yuko hapo, amekuwa hivyo, ni kijana yuko vizuri sana. Lakini akaniambia kuna urahibu mmoja ambao unanisumbua sana, na sasa hivi umekumba vijana wengi sana ambao wanafanya urahibu huu. Anasema nimejaribu kila namna, nimeomba, nimefunga, nimefanya kila kitu. Anasema kinachoniuma ni kwamba kila nikirudi likizo nyumbani lazima wanipange mimbarani. Sijui unanielewa? Anasema kuna saa anasema leo nitachelewa kanisani wasije wakanipa kipindi, kwa sababu nikienda pale mbele nikisoma Biblia au nipo kwenye kipindi fulani nasikia hatia. Anasema hawa watu wangelijua ambacho tunapambana nacho wasingenipa kipindi. Anasema kwa vile nilimuomba Mungu sana miaka takriban 3 kumwambia Mungu anishindie, anasema na Mungu anijibu. Mwisho anasema akahitimisha kwamba yeye amekataliwa katika uzima wa milele, ndio maana akaamua kujiua. Lakini jinsi Mungu anavyomtafuta, mara ya kwanza ikagoma. Wewe umewahi kuona mtu anachukua Panado 24 anazisaga na anakunywa, alafu naambiwa amesurvive. Uniambie ni mkono wa kibinadamu huo? Mara ya pili anaingia ndani, anajifunga kamba, anapanda kwenye stuli, anaipiga teke. Piga teke stuli, wakati ile inaachia guu. Mtoto anasikia kile kishindo. Anachungulia kwenye dirisha, anakuta mtu ameninginia. Akaita watu, wakavunja, wakamkuta bado dakika 3 hazijaisha. Si unajua dakika 3 unaondoka. Nikamuuliza, nikamwambia, hivi ndugu yangu, hushtuki tu? Mara ya kwanza inashindikana, mara ya pili tena imeshindikana. Alafu kinachokuhangaisha ni urahibu. Anasema sasa mchungaji, na mimi nimekataliwa. Ikabidi tuanze kuangalia Biblia jinsi ilivyo. Ndugu zangu mnaonitazama hapa, hata watu ambao unawaona ni wazuri sana katika Biblia walikuwa wanapambana na aina fulani ya urahibu. Mmojawapo alikuwa ni Petro. Mpaka Yesu anaondoka, Petro alikuwa hajabadilika. Urahibu wa Petro ulikuwa ni hasira. Yule mwanaume ukimgusa dakika 2 anakushughulikia. Lakini alikuwa na mvuto, influence kubwa katikati ya wanafunzi. Na Yesu anasema huyu siwezi kumuondoa kwenye madaraka haya. Japokuwa Yakobo ndiye alikuwa askofu wa kwanza katika Ukristo, lakini bado unasikia pakitokea jambo lolote msemaji ni Kefa. Lakini Yesu akimtazama anasema Kefa hujabadilika. Ndiyo maana wakati Yesu anaondoka anamwambia wewe ni Kefa, yani Petro, utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Yaani ninakujua bado kuna vitu unapambana navyo, na mimi ninafanya kazi ya kubadilisha na paa kwenda mbinguni, lakini Roho Mtakatifu anakuja. Unajua Roho Mtakatifu ni nini? Ni uwepo wa Yesu mwenyewe. Haleluya. Roho Mtakatifu anakuja, ninajua ataendelea kukusaidia, ila siku ukibadilika Petro, jinsi ulivyobadilika, saidia na ndugu zako. Mtu mwingine aliyebadilika mpaka nikamshangaa sana nikisoma historia yake ni Yohana. Yohana mpaka Yesu alimuita jina la utani, mwana wa ngurumo. Yohana akiwa na jambo lako imekula kwako. Maana yeye ni hivi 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 hivi, sumbua sumbua kabisa. Wote walibadilika. Unasema mchungaji unaongea nini? Najua kuna vijana unanisikiliza, unasumbuliwa na masturbation, unasumbuliwa na pornography, unasumbuliwa labda na bangi, unasumbuliwa na pombe, unasumbuliwa na sigara, unasumbuliwa na heroin, unasumbuliwa na madawa aina zote, taja yote unaweza kuyataja. Leo nina habari njema kwako. Usikubali kukata tamaa, pambana mpaka tone la mwisho. Usikubali hata kidogo. Shetani akikugandamiza chini, mwambie Yesu Kristo ameanza kazi njema ndani yangu na ataimaliza. Haleluya. Huyu bwana ambaye nawaambia habari zake, si kwamba hakujaribu tena mara ya tatu. Katika saikolojia tunaamini kwamba mtu aliye attempt suicide, aliyejaribu kujiua, kuna uwezekano akajaribu tena. Kwa hiyo mara nyingi wanafamilia ambao mna mtu kama huyu, tunaambiwa kwamba msimwache mbali. Na mara nyingi mkimgundua kwamba ana tabia kukaa mwenyewe chumbani, anaongea yuko mwenyewe, labda hataki watu, ni dalili za hatari. Jaribuni kuwa karibu na yeye. Na moja kinachoumiza watu wetu wengi sana, hasa wenye matatizo ya msongo, matatizo ya akili, ni kwamba jamii haijui namna ya kumbeba mtu anayepitia wakati mgumu. Kwa mfano, mtu anapitia wakati mgumu wa kisaikolojia, wa kifikra, wa kiakili, wa msongo, wa urahibu, ni kosa kumwambia jikaze. Maana anakuambia nimejikaza na nimekwama. Sasa unasema njia nzuri ni ipi? Ni kumwambia hivi, tuko karibu na wewe, unahitaji msaada gani? Haleluya. Mwingine akwambia msaada anahitaji ni kusikilizwa, msikilize. Na ukimsikiliza mtu yeyote usimhukumu. Wewe endelea kuhukumu watu wanaopitia urahibu wowote, wanaopitia msongo wa mawazo. Siku ya kukuta ndipo utaelewa.
Mimi na rafiki yangu moja, yeye alikuwa ni mchungaji. Kila akikutana na watu nilimuonya nikamwambia, ukienda kwenye msiba pastor, ukakuta mtu analia kwenye msiba, muache alie. Akaniambia Biblia inasema tusiomboleze kama wasio amini. Nikamwambia wewe. Sasa sijui niseme ni mambo ya dunia, siwezi kusema bahati mbaya bahati nzuri, ila ni mambo ya dunia. Siku ikafika akafiwa na mke. Sasa tukaenda kumfariji. Akuta ndume inalia. Sasa kwenye misiba usipende kulipiza na kukumbushia mambo yaliyopita. Sasa nikamwambia mwenzangu ambaye tuko naye, namwambia nyamaza, nikamwambia mwache. Mwache alie. Sasa tumbembeleze, nikamwambia acha. Acha atoe sumu. Ukimbembeleza hapa atajizuia mbele yako, itakuja kulipuka baadaye. Akanongoneza. Sasa Pastor Mbaga, ina maana tumekuja kufanya nini hapa? Nikamwambia kazi yetu ni kuleta vitambaa. Tukiona handkerchief imeisha tunaongeza na nyingine. Na kuangalia asijirushe, asije akaumia basi. Ila acha alie mpaka hicho kitu kifanye nini? Kiishe. Sasa msije mkajidai mnanongonezana kwa muombolezaji aliyefiwa mkajua hawasikii. Kumbe anasikia. Jamaa akadaka pale. Akasema, ndugu yangu Pastor Mbaga, sasa nakuelewa baba, nakuelewa. Nikamwambia umenielewa nini? Sasa nimekuelewa. Acha nilie. Nikamwambia lia. Unajua iko hivi. Mimi kabla sijaanza kuingia kwenye masuala ya ushauri na saha, hata wakati mwingine nikiongea na wazee wa kanisa hawa, nawaambia naona kama nimebadilishwa kichwa chini miguu juu. Yaani naona dunia katika ulimwengu mwingine kabisa. Kwa sababu ilikuwa ni rahisi kila nikiona mtenda dhambi, mtu anafanya hivi, nasema au anajidai au anakwenda motoni, nyosha mikono, fanya hivi. Siku nilipoanza kuingia na kujua ubongo unavyoathiriwa na jinsi mtu anavyopambana na hayo matendo, nikasema Mungu nisamehe. Nisiwe mtu wa kuhukumu, ila niwashike mkono kuwaleta kwako. Haleluya. Jioni ya leo kabla sijaja hapa, si kwamba nimechelewa tu, nilikuwa niko mahali. Mtu mmoja akanikuta jioni hii, na yeye atakuja muda si mrefu, maana alicheka sana. Akanitazama hivi, ni yule nayemuona au sio? Nilikuwa naosha gari mahali, nikaenda kutulia mahali nimesimama, nikapata sehemu ya kukaa, baadaye nikaagiza kitu hapo na kula. Akaja mtu mmoja akanitazama, sasa wewe si ni Pastor Mbaga wewe? Nikamwambia ni mimi. Ni bibi bibi kidogo hivi. Akaniambia mimi nakuangalia kwenye simu ya mtoto wangu, kuna vitu vyangu nataka nikuambie, ila sitakukwaza. Nikamwambia kwa lipi? Kwa kuniambia? Sema kuna kakitu kangu nataka nije nako hapa. Nikamwambia kalete. Akaleta bia zake mbili, chupa. Mimi nimekaa hapa tunapiga story hapa. Sasa huyu aliyeniona akashtuka, Pastor Mbaga au? Na kuna wataalamu wa kula chobisi wanajua kuzoom ili ajiridhishe. Sasa ubaya, mimi ndio wale watu ambao naweza nikaangalia huku, lakini kinachoendelea huku pia ninao. Namuona anavyohangaika. Natamani mimi kumwambia tu njoo hakikishe. Uzalendo ukamshinda. Naona mtu anakuja anatembea, huyo anapita pale karibu tulipo. Na mimi nikamtazama nikamwambia, habari ya kwako? Mtumishi ni wewe? Nikamwambia ni mimi. Sikiliza. Unapoona nikihubiri hivi, wewe unanijua kidogo sana, ila Mungu ananijua zaidi. Haleluya. Mungu anajua aliponitoa. Yeye anaelewa.
Hii kuna saa nikisema hapa, kama mngemuona amekaa pale pembeni ananiangalia, huyu Mungu angewaambia anachowaambia nimemtoa huko. Mimi ndio wale watu ukiangalia miguu ina alama ya visu nyembe. Yeye ndio wale ambao ukimpiga leo haiishi mpaka hakisha amekupiga. Tena itokee napigana na mtu mrefu. Nitatafuta hata mchanga wa kumrushia tu ili afutefute. Iko hivi, unapomuona mtu yeyote anapambana na dhambi, usimnyooshe kidole, ila ujione wewe kabla ya kubadilishwa. Haleluya. Yaani ukimuona hivi sema, yule ni mimi kabla Yesu hajafanya kitu ndani yangu. Hiki ninachokuambia automatic, kiburi chote kinaisha. Utajikuta we kazi yako ni kumuinua Kristo Yesu. Wale wote mnapambana na urahibu, andika mafungu haya, au na ndugu yako anakwenda kumsaidia, andika yako haraka haraka sasa. Torati 36. Hili ni fungu nalipenda sana. Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Torati 36. Baada ya kuiandika hii, nisikilize kidogo, maana mengine nitayataja tu, sitayasoma, ili tuingie kwenye ibada ya jioni ya leo. Tuna dakika kama 15 tumalizie. Nisikilize hii Torati hii ambayo nimekutajia hapo. Kwa nini nataka kuikazia? Kuna baadhi ya aina ya urahibu inahama kutoka mzazi inakwenda kwa mtoto, ambayo wengine mkiangalia kwenye familia zenu, ukichunguza tunasema, mbona kama babu yake alikuwa hivi, mbona baba yake alikuwa yuko hivi. Inahama, inahama, inahama. Sasa wewe ambaye unanisikiliza, unakuta kuna kitu ambacho kinafanana katika ukoo, kipo, watu wanakifanya kile kile. Hili fungu ndio la kusimama nalo ili kuzuia tatizo lisiende kwa watoto wako. Naongea na watu na binadamu. Na urudie mara kwa mara. Ukijisikia Roho Mtakatifu anakusukuma kulirudia hili fungu, lirudie, mwambie Mungu, hii ahadi ndio naitamani kwa uzao wangu. Kwa sababu vitu vingine usipovizuia vinakwenda kwa mtoto wako, vitaenda kwa mjukuu, vinasonga mbele, vinaendelea mbele. Kwenye kitabu cha Mind, Character and Personality, kitabu cha pili kama sijakosea, Ellen White ana sura nzima ya kuongelea mambo ya kurithi. Moja ya vitu ambavyo nimetaja hapo ni kisukari. Hamjawahi kuona kisukari cha kurithi? Hamjaona pressure za kurithi? Anataja hiyo habari pale kwenye kitabu cha Mind Character, anasema hivi, baadhi wamerithi hamu ya vyakula visivyofaa kutoka kwa babu zao, ili laana ya magonjwa iendelezwe kwa watoto kutoka kizazi hadi kizazi. Na kuna wale wengine ambao wanadanganyana na kwambia, sisi unaona huu ugonjwa ni wa kwetu tu, kwa hiyo mmekubali kumiliki huo ugonjwa. Mwingine amekuwa na ule tunasema uzito uliopitiliza, obesity, overweight, alafu anakwambia huu mwili ni wa kwetu. Hakuna mwili wa kwenu. Mwili uliopitiliza utakuletea kisukari, utakuletea pressure. Ukiamua kuudhibiti kwa jina la Bwana unaweza kuudhibiti. Haleluya. Andiko hili kusaidie sana. Anasema Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Hiyo sentensi usije ukaipuuza, upate kuwa hai. Maana yake kuna watu wanakufa leo kabla ya muda wao kwa sababu ya vitu vya kurithi. Hili neno ulikazania.
Kile kitabu kisoma cha Mind Character, bado ninatamani Ufunuo Publishing wafike kiwango wa ifasiri kwa lugha ya Kiswahili, maana vina vitu vizito pale. Akina mama wanakuwa ndio wenye lawama ya kwanza pale nilivyokuwa nasoma. Mama Ellen White anasema kwamba ni kosa la jinai kwa akina mama kuto kujua sheria za urithi. Kwa nini anasema ni kosa la jinai kwa akina mama? Ni kwa sababu akina mama ndio ambao wanakaa muda mrefu na watoto kuliko baba. Kwa hiyo mama ndiye mwepesi kumtazama mtoto wake aseme aka katabia aka kama baba yake. Tuko sawa sawa? Au mama pia ni mwepesi kusema aka tabia kakwangu, aka ni kakwangu lakini sio kazuri aka. Au kababu yake aka. Aka tabia kako sawa sawa. Mama White anasema kitendo cha mzazi kugundua hiyo kwa mtoto wake, haraka sana mpeleke kwenye maombi. Sasa nikisema mpeleke kwenye maombi, sina maana kwamba umchukue umtafute mchungaji, utafute nani hapa. Ikiwezekana kumpata mchungaji sawa. Lakini kama imeshindikana, usije ukakaa hapo na mzigo ukasema mpaka nipate mtu wa kuniombea. Hata wewe unaweza kumwekea mikono mtoto wako. Haleluya. Weka mikono juu yake kabisa. Yaani tamka kabisa kwamba ninakataa hii tabia inayokuja kwa mtoto wangu. Kuna vitoto vingine vimeanza wizi vikiwa vidogo. Na ukikibana kinakataa mpaka unachapa kinagoma. Nenda tafiti kwenye ukoo wao, unasikia wakwe hawasemwi lakini mkweo alikuwa hivyo. Andika mafungu haya haraka haraka, utayasoma mwenyewe nyumbani. Wakorinto wa kwanza 5:17. Ukiliandika hilo sema amina. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 fungu la 17. Wakorinto wa kwanza 5:17. Wagalatia 2:20. Wagalatia 2:20. Wathesalonike wa kwanza 5:23 na 24. Wathesalonike wa kwanza 5:23 na 24. Kwa dakika zilizosalia ili tuingie kwenye maombi, nataka leo tutazame maombi ya vita. Nimesemaje? Maombi ya vita. Maombi ya vita. Naomba tusimame. Baba, hekima yako inahitajika tunapoangalia maombi ya vita kwa dakika chache zilizosalia. Kila mmoja wetu ukampe kuelewa na ukampe nguvu ya maombi ya kishujaa. Asante maana wewe uko nasi, kwa jina la Yesu, amen. Luka sura ya 6 fungu lile la 12. Luka sura ya 6 fungu lile la 12. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Luka 6:12. Yesu alitambulika kutumia usiku kucha katika maombi, kama alivyofanya katika usiku ule kabla ya kuchagua timu ya mitume 12 ambao siku moja wangeipeleka injili duniani kote. Ungeweza kulazimika pia kukesha usiku kucha kama ungepaswa kuokoa dunia nzima ukiwa na msaada wa wenye dhambi 12 wasio na vigezo. Yaani ile siku ambayo Yesu anakwenda kuchagua mitume 12, usiku huo alikesha akiwa anaomba usiku kucha. Mpaka siku moja namshangaa Yesu katika maneno yake wakati anamtaja Yuda Iskariote, anasema, je, sikuwachagua ninyi 12 na mmoja wenu ni shetani? Hujanielewa. Yaani Yesu pamoja na kukesha kwake usiku kucha akachagua mitume 12, lakini katika hao waliochagua mmoja wapo ni shetani. Sembuse wewe. Alafu unakuta mtu anashangaa kanisani, hatukujua tumechagua kiongozi kama huyu. Yesu tu mwenyewe alikuwa na mmoja. Sisi kwenye uchaguzi wa kanisa tukiambiwa tufunge na kuomba, hata wanaofunga ni wachache. Tena ukisema tukeshe ndio hawakeshi kabisa. Kwao tuna mashetani wangapi?
Sasa iko hivi, hii kanuni ikusaidie. Jinsi kazi iliyoko mbele yako inavyokuwa kubwa sana, ndivyo unavyotakiwa kutumia muda mwingi katika maombi. Imeeleweka hiyo? Kazi inavyokuwa kubwa sana, ndivyo unavyotakiwa utumie muda mwingi katika maombi. Kumbuka hapa naongelea maombi ya mtu binafsi, siongelei maombi ya jumuiya ya kulazimisha watu. Itokee kwa neema ya Mungu mpate watu ambao mna nia moja, mkaingia kwenye maombi ya pamoja ya kivita na mko wengi, ni neema ya Bwana, mshukuru Mungu. Lakini mara nyingi maombi ya kivita ni wewe peke yako. Nimeangalia kwenye Biblia, niliona mara moja tu kanisa zima liliweza kuingia kwenye maombi ya kivita. Maombi ya kivita ni maombi ambayo unaomba kwa muda mrefu kwa ajili ya jambo fulani. Mfano, wakati Yakobo amechinjwa, yule kiongozi wa kanisa wa awali alivyochinjwa, serikali ya Kirumi ikaona imefurahisha Wayahudi. Mnafahamu hii story vizuri sana. Biblia inasema alipoona wamefurahi sana, akamkamata na Petro. Akasema huyu atamchinja wakati wa sikukuu ili Wayahudi wampongeze. Ilikuwa ni sifa za kisiasa. Biblia inasema kanisa likaamua kufunga na kukesha. Kwa hiyo wakatafuta, wakati ule kanisa hawana majengo kama haya tulionayo, wakaamua kwenda mahala fulani, wakasema kwenye nyumba ya fulani tutakesha na kuomba. Wakakesha kwenye hiyo nyumba, wanamwombea Petro. Ndiyo sababu wakati mwingine tumefanya maombi ya mikesha yaonekane kuwa kitu cha kawaida. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna watu wanayafanya mara kwa mara mpaka yanapoteza uzito wake. Kati ya maombi ya kivita ni maombi ya kukesha. Yale maombi ni sawa na huduma ya kupaka mafuta. Huduma ya kupaka mafuta mgonjwa haifanyiki tu hivi hivi, inafanyika kwa matukio maalum. Yesu alikuwa anaweza kabisa kupaka mafuta watu, lakini kasome vizuri kwenye Biblia, mpaka Yesu anaenda mbinguni, nimeona sehemu moja tu alipaka mafuta watu, tena mkutano mzima walikuwa ni watu wengi. Ipo kwenye Marko, sehemu moja tu. Kwenye Yakobo anasema ndugu wa kwenu hawezi, awaite wazee wamuombe. Alafu anasema kwanza, anasema na aombe, cha kwanza. Ameomba, ameona mambo yako vizuri, anazidiwa, awaite wazee wamuombe, wampake mafuta kwa jina la nani? La Bwana. Kwa ni huduma ambayo inafanyika katika matukio maalum. Njoo kwenye maombi ya kukesha. Maombi ya kukesha ni maombi ya vita. Na kuna silaha nyingine ukizitoa, yani mimi siwezi kukuelewa kabisa. Unahangaishwa na ndani, alafu unaenda unachukua bunduki. Hujanielewa? Panya. Tunakuta kuna bunduki yako hapa, atanikoma leo. Ni kama vile maombi ya kufunga. Maombi ya kufunga sio maombi tu ya kufanya ovyo ovyo tu, mtu kitu kidogo unafunga, kitu kidogo unafunga. Yanakosa uzito wake. Yesu mwenyewe anasema hivi, aina hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kusali. Ina maana kuna aina na aina. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa au umechanganyikiwa. Mna habari kuna huduma nyingine ukizifanya sana zinapoteza uzito wake. Yaani inazoeleka, inakuwa ni ya kawaida, ya kawaida, ya kawaida. Sasa unaweza ukasema mchungaji, sasa ina maana kwamba unasema tunaruhusiwa kukesha? Ndio, mnaruhusiwa kabisa. Ipo kwenye Biblia. Lakini na mimi nitaulizeni, mnapokesha, mnakesha kwa ajili ya kitu gani? Lazima muwe na focus. Sio kusema tu tunakesha hapa, mnafanyaje? Tunaimba usiku kucha. Ili mna lengo gani? Inatakiwa mpaka mkiingia kwenye kukesha, malaika wote mna draw attention ya malaika wote, malaika mpaka wanashtuka. Kuna nini kinachoendelea? Kanisa la Kizoto wamekutanika hapo, wamesema leo hawalali. Hata kama kuna malaika alikuwa anapita hapa, anaenda zake Bahi, ana stop kidogo. Kuna nini? Kanisa likakesha. Lilivyokesha wakafunguliwa, malaika wakashuka. Malaika mmoja akaja moja kwa moja hadi kwa Petro. Haleluya. Biblia inasema milango ilifunguka bila ufunguo. Pup. Akamkuta Petro amelala.
Ile ndume ni aina yake. Yaani umepangiwa kunyongwa kesho, alafu unalala usingizi. Ingekuwa ni wewe, unaaga list ya watu. Mwambie fulani abaki salama. Alafu Biblia inasema Petro alikuwa amevua viatu kabisa. So unajua huo ukilala kwa raha inatakiwa uvue nini? Yaani ukisikia maandiko yanasema amani na wapatieni, ni wapavyo mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Kaangalie kwa Petro. Ndume imetulia kabisa, malaika anamgusa. Akamshtua, "Hey, Petro, amka." Anaamka anashangaa ni malaika. Lakini malaika amepiga usingizi, watu wengine wote wamelala usingizi. Hakuna anayejua kinachoendelea. Akamwambia vaa viatu tuondoke. Jamaa akashikwa mkono, anatoka mlango wa kwanza, mlango wa pili mpaka mwisho. Biblia inasema akadhani anaona maono. Ukisoma sentence usikimbie sana. Petro ni mzee wa maono tangu hapo. Kwa hiyo alivyoona ile tukio, haiwezekani niokolewe kila hii namna hii, ni ndoto tu hii. Haya ni maono haya. Mpaka anafika mlango unagongwa, wanaingia ndani. Maombi ya vita ni maombi ambayo unayafanya usingizi hauji. Hata ukiambiwa lala kidogo inagoma. Ukijikuta kila saa unasikia kuomba, usingizi hauji. Wengine wakati ule usingizi umepotea usiku kwa sababu ya jambo fulani, wanakosea sana kutumia ule muda kukaa tu na kuangalia angalia, sema usingizi umegoma, ngoja niamke nioshe vyombo. Roho Mtakatifu anakuambia hapa kuna vita kubwa iko mbele yako, inakuletea depression. Sio muda wa kuosha vyombo, ni muda wa kuomba kivita. Yesu alivyokuwa anaona vita iko mbele yake, ya kwanza kabisa ile ya kuchagua wanafunzi, lakini nyingine ilikuwa ni ya ukombozi. Hakulala usiku kucha. Nenda kamwangalia Yakobo, anapambana na tabia yake ya uongo. Maana jina Yakobo maana yake ni mjanja, maana yake ni mwerevu, lakini kwenye bracket mwongo. Ndivyo alivyo. Na tangu wako tumboni kajamaa kanajua kupiga fix kuanzia wapi? Kuna mtu ananitazama hivi anasema, we mchungaji wewe, tangu tumboni ni kaongo. Kasome Biblia yako. Unasema mbona walikuwa hawana utashi, anakuwaje muongo? Tulia, acha papara. Angekuwepo mama yao tungemuuliza ili tukio angewasimulia. Tukio moja ambalo lilitokea ni kwamba ile mimba alivyoipata vitoto vilikuwa vinasumbua halali. Hawa mama ndio wanajua kupigwa mateke ikoje. Sumbua kabisa, mara kameshika koo. Na wakiwa hapo ndani mmoja tu anasumbua, sembuse wawili. Hawa vijana ambao hawajaingia kwenye ndoa wananitazama, saa yaja atakwambia kaniletee embe, utaenda kulinunua. Ukija anakwambia nataka chungwa, embe hataki. Mama ndiye aliyeomba sana apate mimba, lakini alivyohangaishwa, Biblia inasema akamwambia Mungu, ikiwa mimba iko hivi, maana ndiye alimng'ang'ania Mungu, nami nipate mtoto, nipate mtoto. Anasema ikiwa iko hivi, bora nife. Mungu naye hakukubali ombi lake, akamjibu akamwambia, mataifa mawili yako wapi? Tumboni. Alafu mkubwa atamtumikia mdogo. Paulo anakuja kutuambia baadaye kwenye kitabu cha Warumi, anasema kabla hawajajua jema na baya, Mungu alishasema nimempenda Yakobo, lakini Esau nimefanya nini? Nimemchukia. Ina maana ile kukuruka kara ya tumboni, Mungu akatazama asema, huyu mdogo ananifaa, huyu dogo ananifaa. Maana mwenzake akiwa upande huu atahakikisha amemgeuza ameenda huku. Wakati wanazaliwa, Biblia inasema akazaliwa wa kwanza Esau, naye ni mwekundu. Anasema ndipo akafuata mdogo wake, yaani Yakobo, lakini amemshika kaka yake kitu gani? Kisigino. Ndio uelewe hiyo vita ilikuwa sio ya mchezo. Umewahi kuona mkunga anazalisha na kwambia nimezalisha mapacha, lakini aliyefuata kamng'ang'ania mwenzake.
Yaani maana yake ni nini? Rudi nitoke kwanza, uweze kunizidi wewe. Lakini jamaa akakuwa na ile tabia yake, akasema hii tabia siitaki, imemletea madhara, anataka badiliko. Amepata madhara ya kwenda mbali na mama yake, maana alikuwa ni kipenzi cha mama. Sasa anarudi, ana hofu ya kuuawa na ndugu yake, hana amani. Ule usiku akapambana na dhambi yake, akasema hii ni vita ya kiroho, siwezi kurudi nyumbani na hii tabia. Usiku kucha, ukisoma Biblia inasema akawatanguliza familia yake kwanza. Maana yake ni nini? Naomba utulie, Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa. Baadhi ya maombi ya kivita ya kupambana na kitu kilichopo kwenye damu yako yanataka uwe peke yako, maana utaomba kwa staili ambayo mwingine akikuangalia hata kuelewa. Mungu atusaidie sana. Itakubidi ukeshe. Sasa wakati ule wa kukesha utajikuta saa nyingine unatokwa na machozi. Kesha, omba. Haleluya. Kesha. Kuna wengine, kuna vitu havita kutoka mpaka uingie kwenye maombi ya vita. Haleluya. Kumbuka maneno ya Yakobo, sikuachi, sikuachi mpaka unibariki. Nikisoma kitabu cha Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, pale wakati Yesu yuko Getsemani, Ellen White anasema kwamba Yesu alishikilia jiwe katika maombi yake kana kwamba ndiyo msaada pekee. Lugha nyingine ya maombi haya mimi nayaita ni maombi ya kung'ang'ania. Haleluya. Haleluya. Usingizi hauji. Maombi ya vita ni maombi ya kuhakikisha unamwangusha adui chini. Na ndugu yangu unanitazama, hakuna chochote ambacho unaona kinakusumbua ambacho kiko juu yako. Narudia tena. Hakuna chochote ambacho kinakusumbua ambacho kiko juu, vyote viko chini yako. Unasema inakuwaje, mbona najaribu nashindwa? Maandiko yanasema hivi, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Unakanyaga kitu ambacho kiko juu au kiko chini? Kiko chini yako. Kwa Yesu anasema chochote unachokiita nguvu kiko chini yako. Kama ni nguvu ya shetani kiko chini yako. Kama ni mawakala wa shetani katika umbo la nyoka wako chini yako. Kama ni mawakala wa shetani katika umbo la nge wako chini yako. Wote anasema nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, na anasema hakuna kitakacho kudhuru. Maombi ya vita. Ninatamani Mungu akituweka mwaka kesho katika siku 10 za maombi kama hizi, usimame na ushuhuda ambao utasema niliomba maombi haya, niliona matokeo yake. Maombi ya vita. Usiache. Sikiliza hili tunapokaribia sasa kuingia kwenye maombi yetu. Kwenye kitabu kinaitwa Homeward Bound, ukurasa wa 169. Usikilize tu nikusomee. Mfalme wa mbinguni wakati akiwa katika huduma yake duniani aliomba sana kwa baba yake. Alisujudu mara nyingi kwa maombi usiku kucha. Roho yake mara nyingi ilikuwa na huzuni kadri alipohisi nguvu za giza za dunia hii, na akaondoka katika mji ulio na shughuli nyingi na makelele ili kutafuta sehemu iliyojitenga ili kufanya maombi yake. Mlima wa Mizeituni ulikuwa ni sehemu pendwa ya kimbilio kwa mwana wa Mungu kwa ajili ya maombi yake. Mara nyingi baada ya umati kuachana naye kwa ajili ya pumziko la usiku, Hakupumzika, japo alikuwa amechoka kwa kazi ya siku nzima. Wakati mji ukiwa na utulivu na mitume wakiwa wamerudi majumbani mwao ili kupata burudiko la usingizi, Yesu hakulala. Maombi yake ya kimbingu yalikuwa yakipanda kwa Baba yake kutoka katika mlima wa Mizeituni, kwamba mitume wake walindwe dhidi ya mivuto ya uovu ambayo wangekutana nayo kila siku duniani, na kwamba nafsi yake iweze kuimarishwa na kuandaliwa kwa ajili ya majukumu na majaribu ya siku inayofuata. Usiku kucha, wakati wafuasi wake wakiwa wamelala, mwalimu wao alikuwa akiomba. Kuna kitu nakitamani Mungu akitende kwa Dodoma na miji mingine ikiwezekana. Ukitaka ufanye maombi yaliyotulia kwa namna hii ambayo nakwambia, ni vizuri sana uwe mbali na makelele ya watu, makelele ya magari, miji, nilishawaambia hapa. Hata hii mitandao ya kijamii uwe mbali nayo. Internet inatuletea pia madhara fulani katika fikra zetu, uwe mbali kidogo. Ninavutiwa sana na Korea. Kuna nyumba maalum za maombi ambazo ukifika hapo unapewa chumba chako, unaingia. Na wenzetu kwa kuwa wao kwa asili wamejifunza masuala ya fikra na jinsi ya mwili unaofanya kazi na ubongo, unapofika pale kabisa wanakuambia kama una nguo zinazobana ambazo zinabana mtiririko wa damu. Unajua hata masoksi tunayovaa si salama sana. Wanakuambia kabisa nguo zako zote ambazo zinabana sana weka pale. Tuna nguo ziko hapa maalum kwa mtu ambaye anaingia maeneo kama hayo. Ni kanzu, kama ni suruali, ni suruali ambazo hazibani, tunaita free size, ili ukiingia humo mwili wako uko sharp. Utakutana na menu ya vyakula ambavyo vinafaa mtu ambaye yupo kwenye mfumo wa maombi, havisababishi mwili uchoke kuchakata. Unashangaa mtu yuko kwenye kufunga lakini anafuturu kwa soda. Unajidhuru tu wewe mwenyewe. Mtu anafuturu kwa mihogo. Jamani, mbona mmeshtuka sana? Ndio futari ambayo imezoeleka eh? Ay, ni mbaya sana. Mbaya sana. Mihogo ni wanga. Na wakati tumbo lako halina kitu, kwanza kabisa likifunga mfumo, kwa mfano ukaamua kufunga, kuna stages za mwili zinatokea, ziko kadhaa. Ukifunga zaidi unafikia stage zote nzuri. Au niache tu hii habari tuachane nayo kwa sasa hivi. Iko hivi, unapokuwa kwenye mfungo, kuna stage ya kwanza ambayo homoni ya njaa inamwagwa sana. Njaa ni homoni, shibe ni homoni. Ndio maana kama una mpango wa kupunguza uzito, unapoona kuna chakula kimewekwa hapo, tuchukulie wameweka ugali, wameweka nyama au wameweka samaki au protini. Ukitaka upungue uzito, usile ugali kwanza, tanguliza protini kwanza. Maana ukitanguliza protini, homoni ya shibe inaachiliwa. Utajikuta saa ya ugali ikija, utakula robo tu. Kwa hiyo njaa ni homoni. Kwa hiyo kwenye kufunga kuna homoni inamwagwa ya njaa. Ukiwa tu umeacha kula, mwili unaambiwa leta chakula, leta chakula, leta chakula, leta chakula. Unakazana sana. Na ile homoni ikimwagika, kuna saa mpaka unasikia una kabisa. Wale ambao wengine hawajazoea nafikiri kwamba atakufa. Ule ni mfumo tu wa mwili, homoni imemwagwa. Kwa hiyo ubongo unaambiwa mtishie kabisa ili alete chakula. Kwa hiyo unashangaa mtu anakuambia naona kizunguzungu. Hamna kitu. Ukivuka hii stage hii, na ukitaka ujue kwamba hiyo njaa unaweza kuishinda, ila ni ya kisaikolojia tu. Angalia wakati una kazi nyingi unasahau kula. Mbona hakuna kizunguzungu hiyo siku? Mbona hakuna habari ya kukaza swaumu? Ukitoka hapo, ile homoni ikishaisha tu, unajisikia umeshiba automatic wakati hujala. Wangapi wameshawahi kuona hiki kitu kwenye mfungo wao? Unaona ile hali tu imeisha. Sasa Unaenda stage nyingine kama utaenda siku ya pili, ukiweza kwenda siku ya pili, unaingia stage nyingine. Stage ya pili inatokea kwenye siku ya pili au siku ya tatu, inaitwa keto stage. Hii ni pale ambapo mwili umekosa chakula tumboni kabisa na mabaki yameisha. Kwa hiyo mwili unaanza kujitafutia chakula kwa mabaki yaliyowekwa mwilini katika umbo la mafuta au sukari. Hapa ndipo nasikia mtu amepona kansa, amepona pressure kwa sababu ya kufunga. Ni kwa sababu hata hiyo nyama unayoita kansa, ukiendelea kwa muda mrefu na mfungo, inatumika kuwa chakula. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia. Kila kitu kigeni ambacho ni nyama kwenye mwili wako kinaanza kutumika. Ukisikia mtu amekaa muda mrefu bila kula, amekonda, ni kwa sababu mwili umeanza kutumia mafuta yake yenyewe kuwa ndio chakula chake. Ukitumia mafuta ukimaliza, unakuja kutumia misuli. Utajuaje kwamba umeingia kwenye keto stage? Nchi zilizoendelea wenzetu wana mashine kama ile ya kupimia walevi wanaoendesha magari barabarani. Si mnaifahamu ile? Traffic anakuambia puliza. Unapuliza, anasoma. Keto nayo iko hivyo hivyo. Kuna mashine ambayo unapuliza ile hewa yako inapima huko kwenye keto stage kiwango gani. Lakini kwa sababu huna mashine, njia rahisi ni hii. Katika mfungo wako hakikisha unapiga mswaki mara kwa mara na unasugua ulimi wako vizuri. Lakini ukijisikia huko kwenye mfungo umepiga mswaki vizuri, umesugua ulimi wako vizuri, lakini unatoa harufu mbaya mdomoni, ni dalili nzuri. Wenzetu Waislamu, usinishangae kwa nini nawasema sana. Mimi ni kiongozi wa AMR pia, lakini pia familia yangu asilimia kubwa ni Waislamu, kwa hiyo naelewa ninachokisema. Katika Uislamu wakati wa Ramadhani, mtu anapokuwa amefunga, ile harufu mbaya ya mdomo kwao haihesabiwi kwamba ni harufu mbaya. Kwao inahesabika ni sehemu ya thawabu na harufu nzuri. Ndio sababu nchi kama Saudi Arabia, nchi kama Qatar zimefanyiwa research, zina rate ndogo sana ya kansa ikilinganishwa na nchi za magharibi. Sababu kubwa ni nini? Kufunga Ramadhani. Kuna kitu kimoja tu wakikiweza, ndugu zangu Waislamu, wakakiweza, watakuwa wameenda na Ramadhani vizuri kabisa, perfect kabisa, wakiacha kufuturu kwa kutumia mihogo na tambi. Vyote hivyo ni carbohydrates. Kwa hiyo kuna wakati alikufa mama mmoja, alikuwa ni kiongozi mkubwa serikalini mwaka jana, ambaye alifuturu akafa ghafla. Nakumbuka Profesa Janabi akatoa statement yake, kati ya maprofesa ninao wakubali kwa kusaidia watu kwenye lishe, yule mwanaume amepiga kelele kila wakati, acheni wanga. Mimi sijawahi kuona daktari kama yule ambaye badala ya kutaka wateja wao wengi wanaotumia dawa, anahitaji wabadilishe lifestyle wasio hospitali. Ni wachache sana. Sasa iko hivi, wanga ikiingia inabadilika kuwa sukari, na kama ulikuwa na kapresha kanaanza, unaweza ukajikuta tip. Kwa mfano, mke wangu alikuwa na shida kubwa sana, ilikuwa inatokea tu siku ya Sabato. Kichwa kinamuuma kila siku jioni, kichwa kinamuuma, anahangaika mpaka anatapika. Ingekuwa vinginevyo ungesema nikemee pepo huyu. Kila wakati nikamuuliza, nikamwambia hapana, haiwezekani kitu kinatokea tu siku ya Sabato, siku nyingine zote hakitokei. Tuanze kuchunguza kila Sabato ni kitu gani ambacho tunakula sisi. Tukaanza kuchunguza ulaji wetu siku ya Sabato, tukaanza kuchunguza, tukaanza kuchunguza. Siku moja nikamwambia sasa, hebu acha, maana tumezoea kula wali siku ya Sabato. Hebu siku moja acha kula wali, kula kitu kingine tuone. Alivyoacha kula wali akala kitu kingine, siku hiyo hakuumwa. Sabato iliyofuata nikamwambia rudia wali, akala wali, aliumwa hadi anatapika. Nikamwambia huyu ndiye adui huyu. Japo siku hizi anaweza akala wali na asipate shida, lakini niligundua kwamba kuna vitu ambavyo siku nyingine anakula kama fiber, ya kuzuia ule wali usilete madhara. Mimi ni wale ambao nikija kwako ukijaribu kuficha wali wako unajisumbua bure. Ukiniona mimi nakula wali, jua nimekosa vitu vyote. Sasa unasema pastor, acha maneno mengi, tufuturuje? Mpaka wanasema kwamba ndio hiyo mlikuwa mmeingoja hiyo. Futari nzuri sana. Nianze kwa wale wenzangu ambao ni vegetarian, ambao hawali nyama. Futari nzuri sana ni supu ya mboga mboga. Mimi ukiniuliza unaipa kipaumbele mboga mboga gani, kuna mboga ambayo inaitwa spinach. Ukiweza kupata zile ambazo wanaita baby spinach, ni nzuri, ni laini, nzuri sana. Kwetu sisi ambao tumetokea vijijini, kuna mboga moja mimi naijua tu kwa Kikuria na Kipare basi. Kule Ukuriani tunaita kirerema. Kule Upareni inaitwa ndema. Ina tabia ya kuota, inatambaa tambaa. Sasa sijui utahitaji wewe mwenyewe, utajua jina lako kule kwenu mnaihitaji. Ile nayo pia ni nzuri kwa ajili ya futari. Tena kwa wagonjwa wa kisukari, asubuhi ukaanza nayo kama huna kinyaa, ukaipiga ile asubuhi asubuhi, safi kabisa. Futari nyingine nzuri sana katika hizo mboga mboga nimetaja hiyo, lakini nyanya chungu ni nzuri, matango haya, mnafahamu kuna yale maboga ambayo tunasema maboga machanga. Unaweza ukakatakata ukatengeneza supu yake, ni vizuri. Supu ya mbegu za maboga ni nzuri. Kuna kitu kinaitwa broccoli, liko kama liua hivi, lakini la protini nzuri sana. Kuna cauliflower na zenyewe ziko hivyo hivyo, ni kama ua lakini nzuri sana, unaweza ukazitumia kama hizo. Kwa hiyo kwa sisi ambao hayo majina ya kizungu yanatusumbua, hatuna kazi nayo sana, chukua nyanya chungu zako, chukua mboga zako za majani ambazo zipo katika mazingira ya kwako, zozote zile, kata kata nyanya zako vizuri, tengeneza supu ya mboga mboga. Acheni ile tabia ya kuweka na viazi humo ndani, achana nayo, ile ni wanga. Piga ile supu yako vizuri, ndio itangulie tumboni ikiwa ya vuguvugu bado, ndipo unaweza ukaleta kitu kingine, hakitashtua sukari. Na wala nyama nao tuwaelekeze, hawajaacha bado. Haya, kwa wale ambao bado wanakula nyama, cha kwanza ambacho ni kizuri, utashangaa sana, ni supu ya makongoro. Si unaona hata yenyewe tu mtu akisikia mbona hii ya wale watu waliotokea kule kwingine. Mwili unaongea. Nimesemaje? Mtu akiwa ametoka kwenye hangover za pombe, amepoteza vitu vingi mwilini, automatic mwili unamuongoza kwenye ile ili kurejesha. Kwa hiyo kama utaweza ya makongoro ni vizuri kabisa. Lakini mimi ninapenda ifuatayo. Mimi napenda mayai ya kienyeji ya kuvuruga. Na napenda kuyatumia na mafuta ya olive. Kama huna mafuta ya olive, unaweza kuchukua mafuta ya parachichi, yako hapo Shoppers yanauzwa ya kutosha tu. Changanya, lakini ikikushinda kabisa umekosa vyote hivyo, tumia basi alizeti yako, lakini ifanye ya mwisho kwenye lile yai ili isiive sana. Yaani alizeti isiungue. Mimi hiyo ninaipenda katika kufuturu. Ni safi kabisa. Kwanza inanisaidia nisile sana. Maana katika makosa ya watu wanafanya kwenye kufuturu, kuna ambao wanafukia. Anakwambia ndio tumefunguliwa sasa. Utaharibu. Kula kwa kiasi. Ni vizuri ukala kidogo, ukatulia dakika kadhaa, ukala tena. Kuna mmoja alipiga hiyo ya fasta fasta, akarudisha change. Kwa sababu unapeleka unapeleka, mwili haujakaa sawa, unatoa.
Lakini chai, eti mtu anafuturu chai? Hapana. Mtu unafuturu uji. Mbona tunaangalia vibaya jamani? Una kathemosi kako umekaacha hapo nje. Kwa leo tumia, maana ulikuwa hujui. Jamani, ngoja tumalize tufunge, usiku umeingia. Ikiwa unapenda sana kufuturu kwa uji, angalau tumia uji wa mtama, tena ule mwekundu, au kuna zao moja linapatikana hapa Ugogoni, linafanana sana na mtama, uwele. Wenzetu wa Kenya ndio sidhani kama uwele wanaofahamu, maana kuna kitu kule wanakiitaga mawele, lakini sio. Sasa tungekuwa na picha leo tungewaonyesha nao waweze kuona. Hiyo ni futari ambayo unaweza kama umekosa vyote tumia, lakini eti una ule unga wa sembe unatengeneza uji, unajimaliza we mwenyewe. Umekwama kabisa, basi kadona kako kama umekwama kabisa, lakini sikushauri. Naomba tusimame. Naomba tusogee hapa mbele. Maombi ya vita unaweza ukayafanya peke yako ukiwa unakesha na kuomba. Ukipata marafiki ambao mnaelewana, mnaweza mkafanya pamoja. Haina maana kwamba lazima mkae macho. Wakati mwingine maombi haya ya vita, katika kuomba kwenu mmeamua kukesha, kuna saa inaweza ikafika mkajikuta mmechoka sana, mnaruhusiwa kupumzika kidogo. Lakini yule ambaye mzigo ni mzito kwake, kuna wakati hata usingizi hautakuja, utajikuta unaendelea. Ndio maana Yesu akauliza wanafunzi wake, mmeshindwa kukesha nami hata saa moja? Mzigo haukuwa wao, ndio maana walishindwa. Lakini mimi ningekushauri kwamba pale unapoweza kufanya peke yako ni vizuri, fanya peke yako, ongea na Mungu. Maombi ya vita ni ya kung'ang'ania. Mimi sijui unapitia kitu gani, lakini Bwana anajua. Leo Bwana akupe nguvu ya maombi. Jana tumemwomba Mungu atupatie roho ya kuomba. Leo tumeangalia maombi ya vita. Ikiwa kuna kitu unachopambana nacho unaona kama kinakushinda nguvu, ingia kwenye maombi ya vita. Kesha, omba, Bwana atakushindia. Wazee wa kanisa, niwaombe mje hapa mbele na hilo box letu la maombi. Tutatumia muda mfupi sana kwa sababu ya muda wetu, lakini kila mmoja ukipata kanafasi ka kupiga magoti, basi piga magoti. Tafuta daima utakatifu, fanya urafiki na Wakristo tu, nena siku zote na Bwana wako. Baraka uombe kila jambo. Na kwa dakika chache na Bwana, muombe Bwana akufungulie macho ya kiroho ili uone ni aina gani ya maombi inahitajika kwa tatizo lako. Fumba macho, omba.
Wakati unapomalizia maombi yako ya moyoni, umepiga magoti, tutaingia kwenye maombi ya kukiri fungamano na Kristo, na haya tutayafanya kwa wimbo. Ule wimbo ambao tutauimba ndio kukiri kwetu, na hicho ambacho tunakikiri katika huo wimbo Bwana anatupatia kama matokeo ya majibu kwa maombi. Ninaye rafiki naye alinipenda mbele, kwa kamba za pendo lake nimefungwa milele. Aukaza moyo wangu uwache ugeuzi, ninakaa ndani yake, yeye kwangu milele. Ninaye rafiki naye uwezo amepewa, atanilinda, atanilinda mwenyewe, juu tachukuliwa. Ni nani wa kunitenga? Ni nani wa kunitenga na mpenzi wa mbele? Kwake nimetia nanga, kwake nimetia nanga, ndimi wake milele. Baba, tumekiri kwa njia ya wimbo, ikawe hivi, iwe baraka, na hata maombi yaliyoandikwa ukayajibu, kwa kuwa wewe ni rafiki yetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.